Aje.
Manager ndio amevaa bike ya black huyo. Huyo hapo ako kwa huyo umemulika.
Hiyo ni maandiko. Huyu ni Mkenya.
Jana atakuwa nakula maandiko.
Semea pale, wacha kuniambia.
Sawa, umesikia hiyo? Within 48 hours, ngoja bwana. Within 48 hours Mogo itakuwa imepata suluhisho ya hiyo issue. Sawa? Na wataelewana na chairman hata kama ni kimaandishi vile watafanya.
Kwa majina yangu ni Robinson Nyatera. Mimi ni mkaji wa Nakuru, Kiratina. Hapa tumekuja kwa shida ya kupewa pikipiki ya loan. Jamaa wetu amepewa pikipiki ya loan, alafu amelipia tu siku 5, alafu amenyang'anywa. Na watu wa loan wanajua mahali hiyo pikipiki imeenda. Ndio maana tumekuja hapa, na alinyang'anywa mchana peupe. Tukiangalia amenyang'anywa mchana peupe tukiangalia. Sasa ndio maana tumekuja kupata ukweli wa haki. Alafu tukiangalia hata serikali iko nyuma ya wezi. Hii serikali yenyewe iko nyuma ya wezi. Wanawatetea. Tukiangalia wanawasaidi, tukiangalia hawatusaidii. Sasa serikali yenyewe inasema aje, tusichukue nini yetu mkononi. Tusichukue sheria mkononi. Unajua sisi hatushindi kuchukua sheria mkononi, tunaweza chukua hata sahi. Tunaweza amua sahi. Dakika moja tunaweza fanya hivyo. Lakini tumeamua tu kutulia ndo tusiekewe lawama. Lakini acha tuseme hivi. Acha tuseme hivi. Tumeambiwa tutungojee masaa 48. Utangojeje 48 hours alafu pikipiki imeibiwa na 10 minutes? Mbona tungojee 48 hours?
Huyo kijana angedungwa na 2 minutes.
Alafu huyu jamaa pikipiki ni ya loan, kijana mdogo anajaribu kujitafutia. Alafu serikali inaangalia tu, inaangalia tu. Tukiona mtu anatolewa visu, panga anatolewa. Hapana, si mara ya kwanza. Si mara ya kwanza.
Wengi mpaka niko mpaka na hizo mavideo.
Si mara ya kwanza. Kwanza hii kampuni hii tutaing'oa.
Watu credit ya ibu.
Tutaitoa. Mogo kila wakati. Mbona isikuwe ni tukaenda ma watu credit? Ati ni hawa tu. Kila wakati ni hawa tu. Kila wakati ni hawa tu. Hapana. Sasa mahali imefikia tumechoka. Tumechoka. Sasa hatuwezi choka na president, tuchoke na serikali, tuchoke na mpaka mtu anatuiba pikipiki. Hatuwezi choka na Mogo. Tumechoka na president sana. Acha hatuwezi choka na mpaka na Mogo. Acha Mogo tutaipanga.
Otieno Titus Ouma. Mogo hii ni mara ya ngapi? Ya 4. Last week tumekuwa hapa wameiba. Na ni wanatuma watu wao na truck ikitolewa ni hivyo. Tumechoka na tunataka pikipiki. Wanasema wana compensate. Hakuna. 48 hours tunakuja hapa hivi kesho kutwa asubuhi na mapema.
Mogo ni mwizi.
Na wasipotupatia tutawapigia. Hii hata si Mogo ni bongo. Unakuja na deposit ya 35,000. Unapatiwa pikipiki. Kila siku unalipa 400, inalingana na pikipiki. Unaweza lipa 400, 300, inalingana na pikipiki yenye umechukua. After hapo umeendelea kulipalipa after kama 1 month, 2 months inaenda. Yeah.
Mimi naitwa Benjamin Mwangi Mbugua. Sasa serikali bado haifanyi vizuri kwa sababu haiwezi kuwa ati wezi ndio ni kama wanafichwa. Sisi wezi tunawajua. Na sisi tukishika wezi hatutawabembeleza kwa sababu hawafanyi vizuri. Hatutawabembeleza wezi hata kidogo. Sisi tu hivyo tu ndo wakae wakijua.
We are so devastated.
Yes, we are flabbergasted.
We are flabbergasted, man. And we are not pleading for mercy.
Kwa majina naitwa Nelson Kuyali, bodaboda Karatina Bodaboda Sacco. Shida ambayo imetuleta hapa, hii shida tumekuwa nayo ikifuatilia kwa hii kampuni ya Mogo. One of us kwa sacco yetu alichukua pikipiki wiki 2 zimepita. All of a sudden pikipiki inaibiwa mchana peupe. Na kumekuwa na hiyo system ya pikipiki kampuni ya Mogo, mtu akichukua pikipiki Inaibiwa, akienda kumalizia inaibiwa. Mogo imekuwa na hii shida. Institutions zingine ziko, watu Credit wako, Joint Solutions wako, Tugende wako, Iboda wako, hatujai kuwa na hiyo issue.
Aiboda wako.
Issue ni Mogo kila wakati, mtu ananyang'anywa pikipiki, anadungwa na anadungwa mpaka kisu, na pikipiki iko na tracker. Pikipiki inaibiwa, kijana ananyang'anywa pikipiki saa 8, saa 9 tracker hivi. Saa hizi wanatuambia 48 hours. Surely huyu kijana ni mdogo, amechukuliwa pikipiki na mzazi wake, amedeposit 40,000. 40,000 is a lot of money, si pesa kidogo. Yule mzee analala kwa baridi akiuza mkate, kukuja kuchukulia kijana yake motorbike ili ajilee, ili kuavoid mambo na wizi, kijana asikuwe mwizi. Hii sekta mara mingi tumeibiwa pikipiki na watu, institutions ambazo zinachukua pikipiki, ambazo tunachukua pikipiki kutoka kwao. Ulipe 500 shillings per day. At the end of the day pikipiki inaibiwa. This is serious, ridiculous. Sababu wiki 2 kijana amekuwa na pikipiki. Na hata si ati ni huyo peke yake. Tumekuwa na hii shida na kampuni ya Mogo. Kama leo tumekuja hapa na usimamizi, tumekaa hapa almost kuanzia asubuhi. Wengine wetu hata hatujasaidika, hatujaoga, tumetoka kazi, hatujalala. Tunafuatilia mambo na motorbike.
Wanatetewa na mapolisi.
Unaona wasimamizi, unasikia wanatuambia, wanatupatia 48 hours. Ati lazima wapige simu Nairobi, iko chain. Mpaka wapewe nini? Wapewe authority ndio kijana arudishiwe pesa ama motorbike. Na hapa sioni. Itabidi sasa watu wa boda tuchukue sheria mkononi. Sababu hii kama huyu kijana for example, tumeuliza OCS, kama kijana angeuawa, sasa hizi tungekuwa tunaongelea wapi? Mzazi amepoteza mtoto wake, amepoteza mpaka motorbike. What is it? Amepoteza pesa. Surely Mogo ni lazima serikali iangalie kampuni ya Mogo, hata kama ni kupigwa marufuku, ipigwe marufuku Kenya.
Walihama Shabe wakatuletea wizi huku.
Hii shida ilikuwa Shabe. Shabe Arama akadili na wao. Wamekuja huku nikafikiri labda watarekebisha, lakini they are still going na hizo tabia zao. Serikali ninaomba our president, hii kampuni ya Mogo aifuatilie sana, especially the stakeholders wa hii kampuni. Kama hata kupigwa marufuku, ipigwe marufuku kabisa hapa Kenya, kwa sababu unaona mostly kijana akichukua motorbike anaelekea kumaliza, hata ijakuwa na hiyo issue. Kuna issue nyingine mtu akimaliza, akielekea kumaliza, labda mtu amekuwa mgonjwa anarudishia motorbike, wakae na kama wiki 2 mtu aendelee kupona. Wakati mtu anapopona akifuatilia motorbike already washauza, sio ni wizi? Na already mtu umelipa karibu 200,000 na kulipa miaka 2 motorbike si mchezo, si 400 and something. Hii ni motorbikes mbili.
Naitwa Joseph Gichuyia, mimi ni chairman pale saidi ya Kiratina. Tumekuwa na issue ya pikipiki yetu moja ambayo imeweza kuibiwa, lakini ile njia ambayo imeibiwa nayo ikatutatanisha, ndiposa tukaanza kufuatilia na ikafikia mahali ambapo tumefuata mpaka kwa kampuni, na ndiposa tuko hapa siku ya leo. Pikipiki haikuwa imeegezwa, ilikuwa na rider wake ambaye ndio huyu kijana wetu, na alipata mteja kama vile mtu hupata mteja wa kawaida, na pahali ambapo alienda kumshukisha akapata sasa ule ambaye aliweza kumuibia pikipiki yake, kwa sababu alikuja na ujanja ambaye anamwambia nifikishie maji kwa ghorofa fulani, lakini wakati alipofika pale ule naye akashuka ndio wa kuendea maji, wakamwattack wakiwa wote wawili na wakaenda na bike yake. Tracker ilikuwa nayo, lakini shida ni kwamba after usharipoti kesi kama hii ya kwamba bike yako imeibiwa, unapata unaambiwa ya kwamba tracker imetolewa. So hiyo ndio matatizo ambayo tuko nayo saidi hii, na tungependa hizi kampuni ambazo zinakopesha watu pikipiki ziangaliwe sana, zisiwe ndio zinatufanyisha kazi ambayo haieleweki, kwa sababu mtu anakulipa kama vile mliagana, lakini siku zikienda unaanza kuwa katika hali ya hatari. Kwa saizi tumeweka agreement ambayo ni ya 48 hours. Ikishaisha tupewe solution kutoka kwa kampuni, watuambie kama ni deposit yetu tunapata ama ni pikipiki, of which for now hatutaki pikipiki, tunataka kijana wetu apewe pesa yake aendelee na shughuli zake za maisha. Tunaweza sema tumeridhika kwa sababu tuwezi walaumu juu pengine nao pia wako na shida yenye tuko nayo. So letu ni kwamba kijana yetu asaidike, yao watajipanga kivyao, but sisi huyu akisaidika, sisi hatuna shida. Lazima kitu happen kwa sababu yeye haezi kuwa ata lose, na tuseme ya kwamba kama yeye atapoteza, pengine nao pia watuondokee hapa.
Polisi huwezi mlaumu kwa sababu polisi anakuwaga independent na akiniangalia hawezi jua mimi ndio mwizi. So yeye anafanya kazi yake na hatuwezi sema wako vibaya kwa sababu hata leo wametusaidia sana na tumeona wameact vile ambavyo inafaa.
Usalama uko vipi hali hii mji ya Nakuru?
Usalama unazidi kuwa pengine unarudi chini kwa sababu kunao pengine wanajiingiza kwa mambo ambayo haihusikani na pikipiki, lakini tuwezi sema ni nani wa kulaumiwa kwa sababu pengine ni mtu anajiingiza tu katika uhalifu.
Naitwa Augustine Masika, ni mkazi wa hapo Kiratina, na jana masaa ya saa 9 nilibeba mteja pale Freria kumfikisha Barnabas, ambapo nilipata mwingine akaniambia tupeleke maji hapo mbele ya Barnabas kidogo. Kufika hapo ndo nikapata wameungana na mwingine, wakanipiga hapo, wakaniangusha chini, wakaniacha nikiwa mahututi, wakaenda na pikipiki. Mmoja wote wawili walikuwa na visu mbili. Sasa hapo ndo nikajifahamu, ndo nikaamka, ndo nikapigia mzae wangu, ndo mzae wangu akapigia chairman, ndo tukaanza kushughulikia maneno ya pikipiki. Sasa itabidi tu wamefanya venye tunataka, na wasipotimiza hiyo ahadi itabidi tu wamehama hii mtaa ukweli. Hii pikipiki tukiendea nilikuwa nimewekelea 35,000, hiyo ilikuwa deposit, ambapo daily nilikuwa nalipa 468, na sikuwa nimelemewa kulipa, nilikuwa nimelipa like 500 daily. Sasa hiyo ilikuwa 2 weeks. Hiyo ukipiga hesabu inakuja like miti 10. Sikuwa nimeshindwa kulipa. Mi either tu wanipee pikipiki yangu juu design iliibiwa, si ati ni venye ni mwizi wa kawaida. Ni mtu anajua, alikuwa ametrack anajua na huwa na patrol tu Kiratina na Freria hivyo. Sasa mi itabidi tu wamenirudishia pikipiki yangu ama pesa. Pikipiki yenyewe nilikuwa nimewekelea hiyo 35,000 na nilikuwa nilipe 306,000 within 1 year.
Pikipiki ni aina gani?
Boxer 125 HD.
Okay.
Hapana, ni ya petroli ya super.
Marĩtwa makwa njĩtagwo James Kariuki, na mimi naishi ni mmoja wa bodaboda, naishi pale Kiratina. Tumekuwa na hiyo shida ya vijana kunyang'anywa pikipiki, na ile jinsi wananyang'anywa maratunywo tarĩ andũ moĩ kibikibi ĩyo mũno, tondũ kibikibi nĩ ĩrora rĩrĩa mũndũ aga kũrĩha rĩ, nĩ ĩrathiĩ ĩkarutwo, nĩ yũkaga ĩkagĩrwo, no yarĩkia kũiywo thutha wa ndagĩka 5 ndĩrĩ na tracker ĩyo. Koguo kĩrĩa kĩratũma tuone tarĩ kambuni ĩracokera kibikibi icio nĩ gũkorwo marathiĩ makaruta, yani kibikibi ĩraiywo no matiramĩona rĩngĩ, within ndagĩka 5 makauga matiramĩona. No rĩrĩa ngoretwo nayo ihinda rĩu rĩothe rĩ, ona thiĩ kũraihu mũno ta Moro kana thiĩ ona Mau, no maranyona na makanjũria nĩkĩ itarĩhĩte kibikibi, no ndagĩka ĩyo yaiywo matingĩmĩona rĩngĩ. Koguo mũndũ ũrĩa ũraiya, andũ arĩa maraiya kibikibi ĩyo nĩ andũ moĩ turaka mũno harĩa ĩrĩ, na nĩ andũ moĩ marĩ ho nginya ĩgĩkĩrwo, tondũ no ũtũre na kibikibi nginya mĩaka 5 na ndũrĩ wona turaka na nĩwe ũrathiĩ nayo, no ũrĩa aramĩiya within ndagĩka 5 turaka ĩkarutwo. Kambuni ĩno ĩtagwo Mogo na ĩkoretwo na kesi nyingĩ mũno, kaba kwaria ma, nĩ ĩkoretwo na kesi nyingĩ mũno, na anake aingĩ anini nĩ moragĩtwo, maroraga anake anini makĩmatunya kibikibi ici, na makoragwo mebangĩte wega mũno tondũ within ndagĩka 15 turaka ĩyo ndĩkoragwo ho. Area ya Nakuru nĩ gũkoretwo gũkĩrĩ na malalamishi macio, ona nĩ kũrĩ na kesi nyingĩ mũno ciĩho cia kibikibi icio kũiywo icio cina turaka. Tũngĩona kambuni ta ĩno either tondũ kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo nĩ ĩhamĩtio maita merĩ matatũ, kaba kwaria ma, tondũ yarĩ Nakuru taũni ĩkĩingatwo, ndiũĩ harĩa yacokire ĩgĩthiĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ĩracokire ĩrarehwo haha Sita, na rĩu yarehwo haha bado malalamishi marĩa no maroka, tondũ ta mũthenya wa Jumatatũ tũrerwo harĩ o andũ angĩ marĩ hau kũraramĩka kibikibi yao yaiywo na njĩra o ĩyo. No rĩu kĩrĩa gĩtũmakagia nĩ ũrĩa turaka ĩyo ĩrutagwo na ndagĩka 5 na ĩgatuĩka nĩ yaga na nĩ yaga. No niĩ ndaremwo nĩ kũrĩha ingĩnina thikũ ĩmwe, ona ngorwo nĩ ngũthamĩte area ĩno mangĩra nginya harĩa ndĩ.
Marĩtwa makwa njĩtagwo Hudson Moi na nĩ niĩ chairman wa stage ya mwanake ũyũ ũrĩa ũraiyirwo nduthi, na nĩ ira kũrarĩ mũthenya wa ira thaa 8. So nduthi ĩyo ĩraiyirwo mũthenya thaa 8 mũthenya. Koguo andũ aya maraiya nduthi nĩ andũ marakorwo mebangĩte nginya mũthenya ũrĩa ũtangĩmenya nũ, tondũ rĩrĩa twakua customer, wakua customer ndũĩ customer ũyũ nũ. Koguo we arakuire customer o kawaida, Aramũtwara harĩa aramũtwaraga, aracemania na ũngĩ nake aramwĩra mũkue. Koguo we aroĩ arĩ innocent, nĩ customer arakuaga. No rĩrĩa rĩu arakuire customer ũcio, nĩ ararĩ na ũrĩa aramenyaga. Harĩa rĩu marakinyĩra arathiĩ arakorana na ũngĩ, nĩho marageuzĩire mwanake ũyũ na maramũtunya nduthi. Rĩu immediately nĩ tũkoragwo na gĩkundi gĩtagwo KBBS. Nĩ arahũrire thimũ na tũrapost nduthi ĩyo na tũrageria kũmĩetha kuma kĩndũ thaa 11, tũhingire wĩra kuma thaa 6 o tũkĩmĩetha. No rĩrĩa tũracokire tũra realize atĩ nĩ ĩrutirwo tracker, tũragĩa na ũndũ wa kũhinga nĩgetha tũroke gũka kambuni-inĩ ĩno.
Kambuni ĩyo nĩ muona ta ĩkũmũteithia?
Reke tuge tondũ nĩ twaheana mathaa 48, mathaa macio 48 mathira nĩ tũgũcoka kũndũ kũu nĩgetha tuone kana nĩ tũkuona solution, tondũ bata witũ nĩ mwanake ũyũ acokerio nduthi yake, na kumania na hau twambe tũmenye nĩ megũtũcokeria nduthi. Ũguo noguo tũrenda, matũcokeria nduthi tũtirĩ na thĩna nao.
Ũici ũyũ wa nduthi ũrona ta ũkũmũtiga kũ inyuĩ ta atwarithia nduthi?
Ithuĩ andũ a nduthi kĩrĩa twĩkĩte, okay, ta mwena ũrĩa ithuĩ tũrĩ wa Kĩratina, ithuĩ nĩ twĩna security, nĩ twĩigĩire security itũ enyewe, tondũ tũkanyitanĩra na security ya thigari arĩa mekuo. Koguo ũndũ wothe tũngĩcemania naguo, first contact, twĩna first contact ya thigari iria twĩnacio, na nĩ tũramenya ithuĩ mwena witũ nĩ twĩigĩire security. Tiga no harĩa rĩu ũtangĩmenya atĩ ũyũ wakua, nona rĩu macenjetie, rĩu matiraiya ũtukũ, maraiya mũthenya. Na reke ndĩmere mũthenya wa ũmũthĩ thikũ ciao nĩ ndare, tondũ nĩ tũramenya nĩ tũkũmamenya, na ũrĩa na twamamenya, ngwĩciria tũkuga o ta ũrĩa either njera kana matu-inĩ.